بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وبعد. Leo biidhnillah alkarim tuendelea na nukta yetu ya saba katika zile haki za watoto kwa wazazi. Jana tuliyasoma maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah na tukahitimisha kwa maneno hayo, maneno ambayo Sheikh katunasihi sisi wazazi kuwa yatakiwa watoto tuwaepushe na kuwaweka mbali wakati wakishaanza kupata akili kutokana na zile majlisi za batil na lahu, kadhalika na yale mambo ambayo yanaashiria au yawa kuwa ni katika miongoni mwa malezi mabaya, ikiwemo kuweka mbali watoto wetu kutokana na miziki, kadhalika kusikia yale maneno machafu na mambo ya bid'a na mengineyo. Sheikh akatunasihi kutuambia yatakiwa mtu amweke mbali mwanaye kutokana na mambo ya uongo, khiana, kuliko vile ambavyo anamuepusha mwanaye kutokana na sumu yenye kuua. Maneno haya ndiyo ilikuwa mwisho wa maneno yetu ya jana. Leo insha Allah tutaendelea na maneno pia, sehemu ilibakia maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala wakati akizungumza na wazazi kuhusiana na haki za watoto. Akasema rahimahullahu ta'ala, wayujannibuhu al-kasala walbatalata wadda'ta warraha, atakiwa mzazi amweke mbali mwanaye, amuepushe mwanaye kutokana na uvivu, walbatala, na ule uzembe, wadda'ta warraha, kadhalika amweke mbali, amuepushe na mambo ya kupenda raha, starehe wenyewe waita hivyo. Mzazi amuepushe mwanaye na mambo haya, amfunze tabia ya Kiislamu au za Kiislamu. Ile mambo ya uzembe uzembe apambane mzazi kuondoa kwa mwanaye. Kadhalika mambo ya uvivu, mtoto kuwa mvivu, mzazi apambane nalo pia. Qala bal ya'khudhuhu biadadiha, bali atakiwa mzazi apambane na kinyume na hayo, apambane na mwanaye kinyume na hayo yaliyotajwa. Wayuawiduhu al-intibaha akhira al-layl, kadhalika amzoeshe mwanaye kuamka mwisho wa usiku. Mzoeshe mwanao aamke mwisho wa usiku, fa innahu waqtu qasmi al-ghanaim, kwa sababu wakati huo ndio wakati wa kugawanywa zile ghanima, yani mwisho wa usiku kule katika sahari kule. Mzoeshe mwanao kuamka wakati wa usiku kwa ajili ya ibada za usiku, mwishoni mwishoni kule. Kama mwenyewe umesimama kuanzia saa 8 hivi, mwache pumzike kidogo, lakini ikifika ile 10 10 ile, hebu mshtue kidogo kwanza, mzoeshe hivi, muamshe, kwa sababu kipande pale sio kirefu na fajiri yaingia. Muamshe ili azoee hayo, azoee swala zile za usiku. Sheikh anasema kwa sababu wakati huo ni wakati wagawanywa zile ghanima. Kadhalika watafriqi aljawaiz, na ni wakati ambao wagawanywa zile zawadi, wakati ule wa sahar, ukamwamsha mwanao akazoea kwa jambo hilo. Famustaqillun wa mustakthir wa mahrumun, Katika wakati huo, yani wakati wa sahari, wako wale ambao wamepungua kufanya kheri katika wakati huo, lakini wako wale ambao wamezidisha katika kheri, na wako walionyimwa, almahrum au mahrum, wako walionyimwa kabisa. Yani ule usiku ambao Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia yanzilu rabbuna tabaraka wa taala ila as-samai ad-dunya hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir, huteremka Allah subhanahu wa ta'ala mpaka katika mbingu ya dunia kila usiku inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku. Allah subhanahu wa ta'ala huteremka mpaka katika mbingu hii ya dunia. Fayaqul man yad'uni faastajiba lahu. Allah subhanahu wa ta'ala husema akishafika katika mbingu ya dunia baada ya kuteremka, anasema ni nani anayeniomba nimuitikie, yani maombi. Wa man yastaghfiruni faaghfir lahu, na ni nani ananitaka maghfira nimsamehe. Yani Allah subhanahu wa ta'ala wakati huo ananadi, anatangaza. Alafu watu wakati huo sasa ndo wanakoroma vizuri kabisa, kwa sababu ni wakati ule wa usingizi, raha. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala wakati huo akishuka ananadi, anatangaza. Alafu bila shaka majibu ya mimi na wewe kwa haya maswali ya Allah subhanahu wa ta'ala anaposhuka mpaka katika mbingu ya dunia, kwa haya maswali majibu yetu si ni kukoroma. Si jambo liko wazi hilo. Yani majibu yetu sisi, Allah anatuuliza nani anayeniomba nimuitikie? Jawabu lako hilo bila shaka. Nani anayeniomba maghfira nimsamehe? Sitafanya hivyo. Sasa Sheikh anasema mzazi atakiwa amzoeshe mwanaye kumwamsha aamke mtoto wakati ule, wakati wa mwisho wa usiku pale, kwa ajili ya kupata zile kheri, ikiwemo swala, kufanya adhkari, kusoma Qur'ani. Mzoeshe hivyo kama tulivyosoma jana. Ukimzoesha mwanao hivyo atazoea. Lakini tahamaki wewe hata siku moja hujamwamsha. Kwanza acha kumwamsha mtoto wewe mwenyewe, acha mtoto sasa. Wewe mwenyewe kuamka ni tatizo. Sasa utaweza kumwamsha mwanao? Sasa tuzungumzia shekhe kwa sababu azungumzia watoto, lakini sisi wenyewe pia tunataka tufanye juhudi za makusudi kabisa katika jambo hili, kwa sababu tuna haja nyingi, tuna mahitajio mengi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mengi sana. Lakini ule wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala ananadi na kutangaza, sisi tumeghafilika na wakati huo. Kama sema katika wakati huo wako watu wanapunguza, yani zile kheri zinapungua kwa wao, na kuna watu wamejikithirishia, kwa maana wanazidisha kheri wakati ule, alafu kuna watu wamenyimwa kabisa. Sasa wewe jiangalie, upo katika kundi gani? Ni wale ambao wamenyimwa kabisa inapofikia ile thuluthu ya mwisho ya usiku. Qala famata atada dhalik saghiran sahula alayhi kabira, na wakati wowote itakapokuwa amezoea hilo mtoto wakati akiwa mdogo, atakapokuwa amezoea hivyo mtoto hali ya kuwa ni mdogo, basi itakuwa sahali, itakuwa wepesi kwake yeye akishakuwa mkubwa. Ni sahali, anaweza kaamka usiku akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe, kwa sababu tayari umemzoesha. Kwa hivyo huu pia ni ujumbe, maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim yaishia hapa, yani tulikuwa tunayasoma jana, lakini pia ni ujumbe huu vizuri kabisa. Tujiangalie sisi wazazi, tupambane na familia zetu. Haya ni katika yale mafunzo bora ya kumfunza mwanao. Qala al-allamatu Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullah, anasema al-allama al-Sheikh Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di, Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu, anasema aula an-nasi bibirrika wa ahaqquhum bima'rufik, watu walio bora kwa ule wema wako, yani watu walio bora kabisa kufanyiwa ule wema wako, wewe wafanyiwe ule wema wako, na watu wenye haki zaidi kuwafanyia wema, auladuka, ni wale watoto wako. Yani watu ambao wana haki zaidi, Wewe uwafanyie wema ni wale watoto wako. Kisha al-Allama akasema fa innahum amanatu ja'alahum Allahu indak, kwa sababu hao watoto ni amana Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwako. Hao watoto ni amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia wako kwako wewe, kwako wewe. Kwa hivyo takiwa uitunze hii amana, uilee hii amana mpaka ifike kwake Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa iko salama. Wawaswaka bitarbiyatihim tarbiyatan saliha liabdanihim wa qulubihim. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akakuhusia wewe uwalee hao watoto malezi mema, malezi katika upande wa kiwiliwili chao, kadhalika malezi katika upande wa nyoyo zao. Ndio pale tukazungumza katika baadhi ya madarasa katika kitabu hiki hapo nyuma kuwa sisi leo tumekuwa mahodari kuwalea watoto katika upande wa kiwiliwili, lakini hatuna ujasiri wa kulea watoto katika upande wa nyoyo na imani, hatuna. Kwa hivyo hizi ni amana. Watakiwa wewe mzazi ujue umepewa amana na Allah subhanahu wa ta'ala, na utaenda kusakamwa na amana hii. Bali yatakiwa uwalee watoto wako katika malezi bora, malezi mema katika upande wa kiwiliwili, kwa wewe kuwapelekea misosi, yaitwa hivyo, vile vyakula. Naam, ni katika malezi katika upande wa kiwiliwili. Kadhalika watakiwa uwalee katika upande wa nyoyo zao, upande wa imani. Na huyu ndio mzazi wa sawa. Sasa wewe jichunguze mzazi, wewe wamlea mwanao katika upande upi? Ikiwa mwanao unamlea katika upande ule wa kiwiliwili tu, jua umefeli katika malezi kwa upande mwingine. Jua umefeli kwa hakika. Naam, atakiwa umlee katika upande wa kiwiliwili, lakini pia katika upande wa imani, na huu upande wa imani ni bora zaidi. Sheikh akasema wa kullu ma fa'altahu ma'ahum min hadhihi al-umur, na mambo yote utakayofanya pamoja nao miongoni mwa mambo haya, yani yale mambo ya kimalezi, kuwalea watoto katika upande wa imani, upande wa kiwiliwili, daqiqiha wa jaliliha, yale mambo yale madogo kabisa ukawafanyia watoto wako katika mambo ya malezi, na mambo yale makubwa kabisa ukawafanyia watoto wako katika mambo ya malezi, fa innahu min adati alwajibi alayk, hakika huo huko ndio kutekeleza wajibu ulio juu yako. Yani ukiwa wamlea mwanao katika upande wa imani yake, katika upande wa kiwiliwili, yote haya yanahesabika kwamba wewe watekeleza wajibu wako, kwa sababu ni amana hii. Hii ni amana umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yahesabika wewe umetekeleza ule wajibu wako kwa ile amana uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min afdal ma yuqarribuka ila Allah, na ni miongoni mwa mambo bora ambayo yatakukaribisha wewe, yatakuweka wewe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, yatakukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fajtahidi fi dhalika, Sheikh asema jitahidi katika hilo. Wahtasibhu inda Allah, natarajia ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani yote utakayofanya ni mamoja, utamletea mwanao mkate katika upande wa malezi yale ya kiwiliwili, au ni mamoja katika yale malezi ya kiimani. Yote utakapofanya wewe jitahidi katika hilo. Kadhalik tarajia ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakama annaka idha at'amtahum wa kasawtahum wa qumta bitarbiyati abdanihim, kama wewe ulivyo vile ilivyo kwako wewe pindi ukiwalisha hao watoto na ukawavika hao watoto, yani kwa maana kuwavisha, kuwavika nguo, na ukasimama ukasimamia yale malezi katika upande wa kiwiliwili chao au viwiliwili vyao, kwa maana ukawalea katika upande wa viwiliwili, fa anta qa'imun bil haqqi ma'jur, wewe jua kwamba umesimamia haki na ni mwenye kulipwa. Jitahidi katika upande utakavolea wewe mwanao, mpelekea mkate, wamlea katika imani. Yote haya ni katika malezi. Wewe simamia hayo, wewe ni mwenye kulipwa biidhnillahi alkarim.
Kwa hayo unayoyafanya, kwa sababu ndiyo haki ambayo wewe watakiwa usimamie, unalipwa kwa hilo. Fakadhalik bal a'dham min dhalik, Sheikh asema na hivyo hivyo, bali kubwa zaidi ya hayo. Jumlatul i'tiradhiya, kana kwamba tuseme hivi, fakadhalika idha qumta bitarbiyati qulubihim, ndio nakuja hivyo kwamba ni hivyo hivyo pale utakaposimama kulea nyoyo zao, kadhalika utapata ujira. Sasa hapo imekuja hivi, fakadhalika bal a'dham min dhalik, hivyo hivyo bali jambo kubwa zaidi kuliko hilo tulilolitaja, yani la kulea katika upande wa viwiliwili, kubwa zaidi kuliko hilo. Idha kumta bitarbiyati qulubihim, utakaposimama mzazi ukasimamia kulea ile nyoyo zao, nyoyo za watoto, wa arwahihim bilulumi nafi'a, na zile roho zao ukawapa ilmu zenye manufaa watoto wako, wal ma'arif as-sadiqa, na yale maarifa ya kweli ukawa unawalea watoto wako hivyo, watawjihi li akhlaqi alhamida, na ukawaelekeza watoto wako wewe kwa zile tabia njema, ukawa unapambana nao, unawaelekeza wanao katika zile tabia njema, watahdhiri min dhiddiha, kadhalika na kuwatahadharisha dhidi yake, kinyume chake, yani kinyume cha hizo tabia njema, yani ukawatahadharisha zile tabia mbaya, tabia chafu, ukawatahadharisha wanao. Fal adabu alhasana khairun lil auladi halan wa maalan. Sheikh anasema ile adabu iliyo njema, adabu nzuri kabisa, hiyo ni bora kwa watoto katika dunia yao hii na marejeo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Min i'taihim adh-dhahaba wal-fidda, kuliko kuwapa watoto dhahabu na fidda. Yani malezi yale bora utakayowapa wanao ya kuwalea wao katika tabia njema, adabu, hiyo ni bora kuliko wewe kuwapa, bora katika dunia yao na akhira yao, kuliko wewe mzazi kuwapa wanao dhahabu na fidda. Wa anwa'il mata'i ad-dunyawi, na ukawapa sampuli tofauti tofauti katika zile starehe za kidunia. Yani kwa maana hayo sio bora, hayo utakayowapa hayo dhahabu, fidda, watafutie starehe katika starehe za dunia, hayo si bora kuliko wewe kuwafunza wanao adabu njema. Lianna bil adabi alhasana wal akhlaqi aljamila, kwa sababu zile adabu njema na zile tabia nzuri, yartafiuna, watapanda, watanyanyuka watoto wako, yani manzila yao itakuwa ya juu kwa sababu ya zile adabu zao. Nilizungumza hapa hivi nikasema hivi, wewe mzee uko hai, usidhani kwamba siku zote utaishi na mwanao. Hivi leo uko hai waishi naye, lakini fahamu kwamba iko siku uweza katangulia wewe ukamwacha mwanao. Kitakachomsaidia huyu mtoto ni ile miamala miema, tabia njema, adabu alionayo, anaweza akaishi na mtu yoyote. Lakini jalia wewe hujamlea mwanao hivyo, na wewe ndiyo baba alikuwa anakutegemea, imefika mahala umefariki, hana adabu, hakuna mtu anaweza akaishi na mwanao. Kwa maana mweke vizuri mwanao, anaweza akaishi na mtu yoyote, kwa sababu wewe kuna leo, kuna kesho, waweza ondoka. Qala wa biha yas'adun wa biha yu'adduna ma alayhim min huquqi Allah, na kupitia ile tabia njema watapata ubora, wataboreka hao wanao. Kadhalika kupitia tabia njema wataziadi na kuzitekeleza zile haki zilizoko juu yao katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huquqi al-ibad, kadhalika wataziadi na kuzitekeleza zile haki za waja. Wa biha yajtanibuna anwa'a al-madar, na kupitia tabia njema, adabu, watajiepusha zile aina zote za madhara, watakaa mbali nazo. Wa biha yatimu birruhum liwalidayhim, na kupitia tabia njema zitatimia ule wema wao kwa wazazi wao. Yani ukishamlea mwanao akatambua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, haki yake, haki ya mzazi wake, haki mfano za majirani, haki za ndugu zake, huyo ana kheri.
Lakini ogopa wewe mwanao hatambui haki ya mtu, anakujua wewe tu, hata Allah mjui. Yaani yeye amjua baba yake tu, hata aliyemuumba pia hamjui. Hiyo ni kazi. Usitarajie kwamba huyu anaweza akawapa majirani haki zao, kinyume chake anaweza akawadhulumu. Usitarajie atawapa ndugu zake haki zao, kinyume chake atawadhulumu. Ndugu wangapi humu tuona wadhulumiana humu? Kama kweli mtu anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na anajua kuna kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atawadhulumu ndugu zake mali yao. Lakini leo tuwaona huyu mzee kafariki, alafu mtoto mmoja kama ni mkubwa akomba zile mali zote, nini, usisogee hapo. Mambo yanaenda hivi, wengine walalama huku, walalamika huku, lakini hakuna namna. Yote hii ni kukosa haya malezi ambayo tuyazungumza na kukosa kuwafunza watoto wetu zile tabia njema. Thamina, nambari 8, arrahmatu bihim, haki ya 8 hiyo. Wazazi wahurumie watoto wao, wawahurumie wao, yani wazazi wahurumie watoto wao, watakbiluhum, kadhalika na kuwabusu wao katika huruma kubwa kabisa, au kuwabusu watoto. Leo kuna watu humu hajawahi kumbusu mwanaye, leo hivi, leo mtu ana watoto watatu watano hajawahi mbusu mwanaye. Mambo gani ya kubembeleza mbele watoto bwana haya? Mzee umeharibu mzee. Ni katika sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Bali inaonekana namna gani wewe una huruma na watoto wako. Wal adlu bainahum, kadhalika na kufanya uadilifu baina yao hao watoto. Mzazi ufanye uadilifu baina ya watoto, usimfadhilishe huyu katika kuwapa ukamtweza huyu. Fanye uadilifu baina ya watoto. Hiyo ni haki pia miongoni mwa haki za watoto kwako. Faqad kana an-nabiy alayhi salatu wassalam, Sheikh asema alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam yuqabbilu auladahu wal-Hasana wal-Husaina. Alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anawabusu wale watoto wake na anawabusu Hasan na Husain wajukuu zake. Waqal, na akasema Mtume alayhi salatu wassalam, man la yarham la yurham, yule ambaye ana huruma hahurumiwi bwana. Tuulizane hapo wazee, haya mafunzo utayafanyia kazi au ndo utaenda kuyafanyia kwanza leo? Leo ukifika nyumbani leo, si una kawaida ukifika nyumbani watoto wanakimbia? Ni kitu kibaya sana wazazi wengi wanacho. Kuna wazazi humu watoto walikuwa wanacheza hapo sebuleni hapo, sebule pale, wakisikia mzee amegonga tu hivi wanakimbia, wanajiingiza chini ya vitanda, sio juu ya vitanda walale, chini. Yani kwa maana no. Ukifikia hatua hiyo ndugu yangu katika imani, umefikia mahala pabaya sana. Sasa wale ambao ungekuwa ndio marafiki zako, jamaa zako, kukaa nao ukawaelimisha baadhi ya mambo na kuwaongoza, ndio wanakukimbia. Unajua umefikia mahala pabaya sana. Sasa kuna wazazi wako hivyo. Kwa hivyo wewe tabia hii nenda kaivue kuanzia leo. Kama ni miongoni mwa wale wazazi ambao watoto wakisikia mzee aja wanakimbia, basi hebu kajirekebishe. Leo kajifanye mpole, sio kajifanye ukawe hivyo kiasi kwamba hata ukifika waulize fulani yuko wapi, walikimbia hao. Fulani yuko wapi, hebu weke karibu wanao. Nazungumza haya kwa mambo yapo. Kuna baadhi ya wazazi wako hivyo. Sasa sijui wanawajenga na kuwalea vipi watoto wao. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam kasema maneno haya. وقال الإمام ابن القيم رحمه الله، الإمام ابن القيم anasema وكان السلف يستحبون أن يعدلوا بين الأولاد في القبلة. Na alikuwa salaf wema waliotangulia wale walikuwa wanapendelea, wanapenda kufanya uadilifu baina ya watoto hata katika kuwabusu. Yani sio umembusu huyu umemwacha, inaonekana mzee anampenda sana huyu, hata katika kuwabusu. Maadamu wako wote hapo, mbusu huyu, wambusu yule yule, lakini umembusu huyu huyu. Kama una wake wawili ni vita unatengeneza hiyo. Ukiwa na wake wawili alafu watoto ni wa mama wawili tofauti, alafu mama huyu umembusu, mama huyu hujambusu, hiyo vita unatengeneza mzee nyumbani kwako. Unatakiwa ufanye uadilifu hata katika jambo hilo. Walikuwa masalafi wao wanapenda hivi kufanya uadilifu hata katika jambo hilo la kuwabusu. Ni jambo linaonekana dogo, lakini ni jambo linajenga mapenzi kwa watoto baina ya wazazi na watoto wao.
Ni jambo kwa sura ya kawaida, tunaona jambo la kawaida sana, lakini jizoeshe mzazi jambo hili, kheri utaiona. Qala fal'adlu baina al-awlad amrun muhimun jidd au jidda, kufanya uadilifu baina ya watoto ni jambo muhimu sana. Wataksiru fihi mazallatun adhima, na kuwa na taksir, kuwa na mapungufu katika jambo hili la kufanya uadilifu baina ya watoto, huku ni kuteleza kukubwa sana, ni mtelezo mkubwa sana mzee umefanya. Yani kama huwezi kufanya uadilifu baina ya watoto, basi umefanya jambo baya sana. Wa mujibun li sakhti Allah azza wa jalla, na jambo hilo la kutokufanya uadilifu baina ya watoto linawajibisha sakhti ya Allah subhanahu wa ta'ala kwako. Yani Allah subhanahu wa ta'ala akukasirikie wewe kwa wewe kutokufanya uadilifu. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam asema ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala nyinyi wazazi, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Katika hadithi ya Nu'man bin Bashir, yule mzee alitoa kitu akampa Nu'man, mzee Bashir. Mama yake Nu'man akamwambia mzee Bashir, kwa sitoridhia hicho ulichompa mwanangu mpaka umshuhudishie Mtume alayhi salatu wasalam umempa kitu fulani. Alafu yule bwana akaenda kushuhudishia sasa kwamba nimempa Bashir an-Nu'man, Nu'man nimempa hichi hichi. Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza, a'taita sa'ira waladika mithla hadha, je, umewapa watoto wako wengine mfano wa hichi ulichompa huyu? Yani hicho ulichompa huyu umewapa watoto wako wengine mfano wake? Qala la, mzee akasema hapana. Mtume alayhi salatu wassalam ndio akasema maneno haya, wattaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala nafanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Na katika riwaya ilikuwa imekuja fala tushhiduni ala jawma, usinishuhudishie mimi dhulma. Kwa maana Mtume alayhi salatu wasalam kahesabu hili la kutokufanya uadilifu kwa watoto ni dhulma. Anamwambia mzee Bashir, anamwambia usinishuhudishie mimi dhulma. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Kwa nini? Kwa sababu ikhwa, wewe hutokaa ujue ni nani baina ya watoto wako atakuwa na manufaa ya karibu kwako. Yani wewe unaweza kumpenda huyu ukamfadhilisha ukawa unampa, alafu wewe ukishafika utu uzima, yule ambaye ulikuwa unampenda mno na unamfadhilisha na unampa kitu kikubwa kuliko watu wengine, asiwe na manufaa ya karibu kwako kuliko yule ambaye ulikuwa unamtweza. La tadiruna ayyukum aqrab lakum naf'a, ninyi wazazi hamjui, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, hamjui ninyi wazazi ni nani katika hao watoto wenu atakuwa na manufaa ya karibu mno kwenu ninyi. Kwa hivyo kwa nini wewe unapendelea wakati hujui? Kwa nini wewe mzazi umemfadhilisha huyu mwanao dhidi ya mwanao mwingine wakati hujui ni nani katika hao watoto atakuwa na manufaa ya karibu kwako? Na hivi ndivyo ushahidi upo. Wangapi katika wazazi waliwanyanyua baadhi ya watoto wao kwa kuwafadhilisha, kwa kuwapa vitu, wengine wasiwape, lakini tamaki mzee ashakunja mgongo, ashazeeka hivi. Wale wale ambao walikuwa wanatwezwa hawapewi kama yule mwingine alivyopewa, wale wale ndio wana manufaa ya karibu mno kwa mzazi kuliko yule. Hii mifano iko. Kwa hivyo ninyi fanyeni uadilifu baina ya watoto, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu, ni jambo lenye kutakikana kisheria hilo. Qala wa ikhtalafa ahlul ilmi, Sheikh anasema na wameikhtilafiana ahlul ilmi fi kayfiyati al-adli baina adh-dhakari wal-untha ala aqwal. Wameikhtilafiana ahlul ilmi katika namna ya kufanya uadilifu baina ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Uadilifu wao utawafanyiaje? Huyu ni mtoto wa kiume na huyu ni mtoto wa kike, uadilifu wao utawafanyiaje? Wamehtilafiana ahlul ilmi kwa kauli nyingi tu. Sheikh anasema ashharuha, kauli mashuhuri kabisa ya wanachuoni, anna almala alladhi yu'tihi lidhakari yu'ta mithlahu qadran liluntha sawa'an bisawa. Kauli mashuhuri kabisa ni kwamba Hakika ile mali ambayo utampa hiyo mali mtoto wa kiume, atapewa mfano wa mali hiyo kwa kiwango hicho hicho, qadaran, kwa kiwango hicho hicho atapewa mtoto wa kike sawa kwa sawa. Hiyo ndio kauli mashuhuri, namna ya kufanya uadilifu baina ya mtoto wa kiume na mtoto wa wadhaba akharun, na wanachuoni wengine wakienda na kauli isemayo ila anna al-adla baina al-awladi an yu'ta lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Wengine wakaenda na kauli hii katika ahlul ilm kwamba uadilifu kwa watoto au baina ya watoto, watakiwa mzazi utoe umpe mtoto wa kiume mara mbili ya mtoto wa kike, kama ilivyokuja katika mambo ya mirathi kule, lidhakari hadhi mithlu hadhi al-unthayayn. Kwa hiyo vile vile wengine katika ahlul ilm wakaondoka na kauli hiyo, lakini kauli mashuhuri ni ile kwamba utampa mtoto wa kike kama vile ambavyo umempa mtoto wa kiume. Ile mambo ya mila mila wacha pembeni. Kuna watu humu yaambiwa eti mila hii, mbe sisi kwetu uchagani kule, mtoto wa mwisho ndio anaachiwa ile boma, au nimegeuza maneno au nimegeuza wazee wa Kichaga, kama nimegeuza mtairekebisha. Haya ni mambo ya mila. Ikishakuwa dini ni dini, sio mila tena. Watakiwa ufanye uadilifu baina ya watoto wako. Hakuna cha mtoto mdogo, hakuna cha mtoto mkubwa. Akishakuwa mwanao ufanye uadilifu baina ya watoto wako, na hiyo ndiyo sawa. Kwa hivyo ile kujalia sijui mtoto wa kiume yule wa mwisho sijui nani ndo anapewa kiamba kule, hakuna. Watoto wote wataambulia viamba. Ndio uadilifu baina ya katika Uislamu baina ya watoto. Tumalizie kabisa nukta kidogo imebakia hapo. Qala wa tunzaru tafsilat almas'ala fi madaniha min kutub shuruh alhadith wa ghayriha, na itaangaliwa zile tafsiri za masala haya, upambanuzi wa masala haya mahala pake, katika mahala pake katika vile vitabu vya sharhi ya hadithi hii na vinginevyo. Kwa tutaenda kuangalia, shekhe ametupa ihala hapa. Wa ala kulli hal wa ala kulli, shekhe anasema na juu ya kila hali, yajibu ala al-abi an ya'dila baina auladihi, ni wajibu kwa baba afanye uadilifu baina ya watoto wake, fi jamii al-umuri, katika mambo yote, sawau almadia minha au almaanawia, ni mamoja yale mambo ya kimaadia au mambo ya kimaanawia. Kama ni pesa basi gawa sawa sawa mzee, chochote kile sawa kwa sawa, fanya uadilifu baina ya watoto wako. Wa ayuwaffiqa qadra istita'atihi wala yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, na awafikishwe mtu kadiri ya istitaa, vile ambavyo anaweza, na wala Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa kile kitu ambacho ameipa nafsi hiyo. Sasa wewe usitake kujikalifisha kuwapa watoto wako wakati huna, utatoa kwa kadiri ya istitaa, kwa kadiri ya kile ambacho unacho, na huu ndio uadilifu katika Uislamu. Kwa hivyo wazazi, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, fanyeni uadilifu baina ya watoto. Ili suala kuwapa watoto wengine kitu fulani, watoto wengine hamna, ili suala watu waangalie vizuri. Nadhani nimefahamika. Tutakuja kuendelea kesho insha Allah na suala au haki ya 9 miongoni mwa haki za watoto kwa wazazi. Wallahu a'la wa a'lam. Naktafi bihadha alqadar. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa barakallahu.